Yes, shukran sana wewe mwanafamilia wa Voice Kitaa TV, na wewe ambaye bado hujafanikiwa kuwa mwanafamilia wa Voice Kitaa TV, fanya kusubscribe channel yetu, bonyeza alama ya kengele hapo chini ya simu yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuhabarika na habari za kimichezo pale tu zinapojiri, yani zikiwa hot hot. Hatimaye klabu ya Young Africans, mabingwa wa ligi ya NBC Premier League kutoka nchini Tanzania, wamefanikiwa kutua salama katika jiji la katika nchi ya pale Mauritania, ambapo wanakwenda kukichapa dhidi ya Al Hilal Omdurman, ligi ya mabingwa hii ambayo ni mechi ya marudiano baada ya mechi ya kwanza Al Hilal kuwachabanga vizuri wote aliokuwa nao katika kundi hilo, na hivi sasa ni mechi ya pili ameanza kuwachabanga tena kwa kuchukua alama moja katika raundi ya pili katika mechi ya kwanza. Siku ya Jumapili anakwenda kurudiana na mabingwa hao kutoka pale nchini Tanzania. Mechi hiyo ya kundi A itachezwa Jumapili Januari 12, 2025 kwenye uwanja wa Mauritania ambao Al Hilal wamekuwa wakitumia kama uwanja wao wa nyumbani kutokana na changamoto za kiusalama pale nchini kwao Sudani. Kwa hiyo mechi hiyo itafanyika katika ule uwanja wa taifa wa Mauritania. Mechi itakayokuwa ni mechi ya pili. Bwana Mandela, tumeweza kutizama mechi ya kwanza Yanga dhidi ya Al Hilal Omdurman, mechi iliyopigika hapa jijini Dar es Salaam, na Al Hilal alifanikiwa kumchapa Young Africans bao 2-0, Yanga akiwa nyumbani.
Naam.
Leo hii Young Africans amesafiri mpaka pale nchini Mauritania kwa ajili ya mechi ya marudiano.
Ameenda kama wana mechi ya do or die, sababu wanahitaji matokeo ili wafuzu. Ukiangalia, hebu sasa hivi kitaje kikosi kilichoenda pale Mauritania.
Kikosi cha Yanga kimeenda kama kilivyo, kulikuwa kuna golini yuko kama kawaida Djigui Diarra, yuko Shedrack Boka, yuko Kwasi Atola yao, yupo kama mwita nani Koplo Ibrahim Bacca, yupo Dickson Kazi, kijana mdogo mwenye jina kubwa na anafanya kazi kama jina lake, yuko Khalid Aucho, yupo nani kijana Mzanzibari huyu Mudathir Yahya basi.
Koplo Baka, Mudasi ya Abbas.
Yaani, it means ni kwamba Yanga wameondoka na full mkoko, ni kwamba wanahitaji alama tatu iwe isiwe. Wamekwenda pale nchini Mauritania, ni mechi ya kukata na shoka. Al Hilal ana alama 10 mpaka hivi sasa. Aliweza kumpiga Yanga mechi ya kwanza, akampiga aliyefuata, akampiga aliyefuata, na hatimaye raundi ya pili ameshinda alama moja tena akiwa ugenini. Yanga anakwenda nyumbani kwa Al Hilal Omdurman. Tutegemee Yanga anaweza kuvuna alama yoyote.
Kwanza mchezo utakuwa ni mgumu ili naye Al Hilal Omdurman hajahakikishia kufuzu, atakiwa ashinde au apate sare. Ukiangalia wao kwanza kwenye ligi wanashiriki kule huko Mauritania, kwa sababu hawashiriki ligi sababu ya mambo ya vita. Ukiangalia wako nafasi ya tatu. Michezo wamecheza michezo 10, wana pointi 21, ambapo ana pointi 21, amefunga magoli 17, ameruhusu magoli 4. Ukiangalia ni safu yao ya ulinzi iko vizuri, wanashambulia wako vizuri, wanaweza kujilinda na wanafunga pia. Ukiangalia wamefunga magoli 17, wamefungwa magoli 4 tu katika ligi. Ukiangalia kwa wachezaji wa kuchungwa sasa pale kocha chao ni huyu top scorer wao kwenye klabu bingwa anaitwa Jean Claude mtalia kutoka Burundi, ana magoli 2. Ni mtu ambaye na kila mechi lazima wafunge, hata kama wakiruhusu goli lazima nao wafunge.
Na tukimtazama Young Africans naye ni timu ambayo inaruhusu magoli toka imeanza mechi zote walizocheza katika kundi lao, kundi A, waliweza kuruhusu bao 2 mechi ya kwanza dhidi ya hao hao Al Hilal ambao wanarudiana nao. Mechi ya pili dhidi ya nani hawa USM Alger waliweza kuruhusu tena bao.
Simalja
Mechi dhidi ya TP Englebert Mazembe waliruhusu bao wakiwa pale Kinshasa, Congo. Hatimaye tena mechi ya marudiano Dar es Salaam dhidi ya TP Englebert wakaruhusu bao. Tuseme Yanga katika safu ya ulinzi sio imara tena kama tulivyoizoea mwanzo, ingawa nao wanafunga, ila katika mechi za kwanza, mechi mbili, mechi tatu za mwanzo hawakuweza kuvuna alama tatu. Wamekuja kuvuna alama tatu dhidi ya TP Mazembe na wamekusanya alama 4. Wanaelekea katika mchezo wa marudiano dhidi ya Al Hilal, timu ambayo iliweza kumfunga bao 2-0 Yanga akiwa nyumbani. Yanga anaweza kulipa kisasi akiwemo pale Mauritania.
inawezekana kwenye mpira ndio sasa vikatokea, anaweza akafungwa au akashinda. Kwa hivyo wasubiri wamejipangaje. Ukiangalia Al Hilal Omdurman wako serious sana. Tarehe 8 wametoka kucheza mechi ya ligi na wametoka sare. Ndio.
Ligi ya kwao haijasimama kama ya kwetu.
Bado hajasimama. Wao wanatafuta fitness kwa ajili ya mechi zijazo. Lakini Yanga toka amecheza na Mazembe kutoka mpaka Wakuja kucheza tena Jumapili, ni muda umepita.
Takriban wiki na kitu sasa inakwenda kukata.
Lakini Al Hilal Omdurman wao tayari washacheza mechi na wakitoka hapo wanaenda kucheza mechi kabla ya kwenda kukutana na Yanga ili kupata fitness. Kwa maana wakiwa uwanjani wanakaba vizuri, wana fitness, wanafika kwa wakati.
Na tukitazama klabu ya Young Africans hata katika ligi Tanzania, ligi ya NBC Tanzania bara walianza vibaya baadhi ya mechi hapa katikati, ila naona wamerudi, wanaweza kufunga mabao mengi. Huu moto waliowasha kuanzia mechi hizi za ligi takriban 3-4 mpaka kwa TP Englebert Mazembe mechi ya marudiano, wanaweza wakaubeba moto huu wakaupeleka pale Mauritania na wakamchakaza vizuri kabisa Al Hilal Omdurman.
Inawezekana. Kwanza mpinzani wako kajipangaje, na washauri Yanga kwa wakienda kwenye mechi wao wawe kama underdog au second team katika mechi, kwa sababu Al Hilal Omdurman wao wanapambana ili wajihakikishe kufuzu zaidi, sababu wana nafasi ya kushinda na wako nyumbani, wana advantage ya mashabiki.
Lakini nikukatise, tukitizama Al Hilal Omdurman wana alama 10, kwamba unamaanisha mpaka hivi sasa watakuwa bado hawana uhakika wa kufuzu. Maana nanili anayemfuata ni USM Alger na pointi takriban 5.
Ana alama 5.
Mechi zimebaki 2.6. It means ni kwamba ashafuzu mpaka hapo. Ila shughuli inabaki kwa USM Alger dhidi ya Yanga, na mechi ya mwisho ni kati ya USM Alger dhidi ya Yanga. Mechi hiyo itakuwa ndio ya maamuzi endapo Yanga siku ya Jumapili ataweza kuvuna alama 3.
Ni mechi ya maamuzi kwa sababu kila mtu anataka kufuzu.
Ndio.
Na ukiangalia kundi lilivyo hapa, yote anaweza akafuzu kama ikitokea. Mazembe ana mchezo mbili mkononi na pointi 2. Akishinda michezo yake yote miwili anakuwa na alama 8. Yanga naye akishinda michezo yake miwili anaweza akafuzu akawa na alama 10.
Na kwa faida ya msikilizaji wa Voice Kitaa TV, leo hii wanaweza kufuatilia mechi kati ya TP Englebert Mazembe dhidi ya USM Alger siku hii ya Ijumaa saa 4 usiku. Mechi hiyo itapigika pale nchini Algeria.
Nchini Algeria.
Kwa hiyo itakuwa ni mechi kali, ni mechi ya kukata na shoka, mechi ambayo Young Africans pengine ndo matumaini yao makubwa yako hapo.
Na
Endapo TP Englebert Mazembe watashinda, Yanga watakuwa na nafasi nzuri zaidi ya kuja kufuzu katika hatua inayofuata.
Kila mtu kwenye kundi anaweza akafuzu. Sababu ukiangalia Somalia alama 4, ana alama 5, Yanga ana alama 4, TP Mazembe ana alama 2. Kwa hiyo akishinda anakuwa na 5, anakuja nafasi ya pili kama akishinda magoli mengi. Ukiangalia Somalia nao wamejipanga, washabiki wamenunua tiketi National House, washabiki 30,000 wanaenda kwenda kuangalia hiyo mechi. Na kila mtu na Somalia wanataka matokeo ili kujihakikishia kufuzu, sababu mechi ya Dar es Salaam ni ya kufa au kupona ili kupata matokeo.
Naam, unasubiri nini wewe ambaye bado hujafanikiwa kuwa mwanafamilia wa Voice Kitaa TV? Fanya kusubscribe channel yetu ya Voice Kitaa TV ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata habari za kimichezo pale tu zinapojiri. Nilikuwa hapa studioni na kijana mdogo mwenye sauti ya Simba, bezi iliyoshiba kweli kweli, kijana alionyonya akanyonya kweli. Mimi ni Juma Nuhu Ramadhani, niko hapa Voice Kitaa Studio. Fanya kusubscribe uwe mtu wa kwanza kupata habari za kimichezo.